Mtu anaweza akatoka katika kifungo cha dhambi alafu akajipata pia ameingia katika kifungo cha madeni. Na ujue kwamba kabla mtu hajaingia katika madeni, kuna kitu anakuanga amekitamani. Na unajua tamaa ndio huwa inazaa dhambi, alafu dhambi baadaye inasababisha mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama uko kwenye level ya madeni, ujue kwamba uko karibu katika kuingia kwenye dhambi, either dhambi ya kudanganya ama dhambi ya yoyote ile tu. Maana dhambi ya uongo na madeni ni vitu viwili ambavyo vinakuanga rafiki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama uko kwenye level ya madeni, ujue kwamba uko karibu katika mauti. Ndio maana unafaa kuomba Mungu ili kwamba akufutie kila madeni ambayo umedaiwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mtu anaweza akafungwa na wazazi wake. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Waefeso mlango wa 5 na mstari wa 31, maandiko yasema kwamba mwanaume ataacha baba yake na mama yake, ataandamana na mke wake, na hao wawili watakuwa kitu kimoja. Sasa kuna wanaume ambao wameacha wazazi wao physically, ina maana wametoka kwa mwili wakaenda kuandamana na wake zao, lakini spiritually inamaanisha kwamba mwili wao na nafsi zao bado zimekamatwa kule kwa wazazi wao. Ndio maana utaona kwamba huyu mwanaume ako na ndoa yake mpya ambayo ameingia, na badala aiendeleze kama yeye, ukielewa kwamba ndoa za siku hizi ni tofauti na ndoa za mababu zetu, badala aiendeleze kama mwanaume, asimame kama mwanaume ambaye ameingia katika ndoa, lazima achukue mashauri yote kwa wazazi hao ambao wamepita. Na ujue kwamba ukiamua kama mwanaume kuendeleza ndoa kama wazazi waliotangulia ama wazazi wako, ujue kwamba zile vifungo na vizuizi ambao viliwazuia ni rahisi sana na wewe ukazuiwa na hizo hizo vifungo, maana utafuata njia yao. Wakati ule Ibrahimu anapoambiwa na Mungu, toka pamoja na mke wako ili muende katika nchi ile ambayo nitawaonyesha. Kumbuka Mungu ni roho. Kwa hivyo Mungu hakuwa anaongelesha mwili wa Ibrahimu, alikuwa anaongelesha spirit ya Ibrahimu ili itoke. Maana Mungu akianza kuzungumza, Mungu ni roho, alikuwa anazungumza na spirit ya Ibrahimu. Kwa hivyo unapotoka katika kifungo cha baba yako ama unapotoka kwa baba yako kama mwanaume, inafaa pia spirit yako na nafsi yako hakikishe kwamba zimetoka. Maana ukikosa kutoka kwa spirit na roho, ujue bado zile vifungo ambao ziliwafunga na wewe zitakufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anga ya mtu inaweza ikafungwa ama mtu binafsi akafungwa. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 na mstari wa 24, maandiko yanasema mfalme Beni-Hadadi akausuru Samaria. Spirit ya Beni-Hadadi ni ile roho ambayo haitafunga mtu kama mtu, lakini inafunga milango ya mahali ambapo unaishi, inafunga anga ya eneo ambao unaishi. Ni tofauti sana na spirit ya strongman ama mwenye nguvu ambao wameandikwa kwenye kitabu cha Mathayo 12 na mstari wa 29. Maandiko yasema ya kwamba ama mtu awezaje kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu asipomfunga kwanza, ndipo atakapoteka vitu vyake. Kwa hivyo spirit ya strongman inafunga mtu kama mtu, lakini roho ya Beni-Hadadi itakufungia milango yako ya mahali ambapo ulipo. Ndio maana utaona kwamba wana wa Israeli wakati ule walipokuwa katika ile inji ya Babeli, Danieli alijaribu kuomba lakini maombi yake yakazuiliwa. Danieli hajafungwa, anafanya mambo yake akiwa na huru, lakini wakati alipofunga, kwa sababu anga ilikuwa imefungwa, kumbe maombi yake yakazuiliwa. Beni-Hadadi ni spirit ambayo itafunga anga yako, itafunga milango yako ya mafanikio. Ni kama vile ukiwa katika nyumba alafu mtu akaja akafunga nyumba yako. Wamekuachia huru utembee katika mazingira yako ya nyumba yako, lakini mlango umefungwa. Na kumbuka, mlango ndio huo unatumika kuingiza na kupitisha vitu.
Maandiko yasema ya kwamba baada ya kuwa Beni-Hadadi amefunga Samaria, ameusuru Samaria, watu wa eneo ile, kwa sababu hakuna chakula kilikuwa kinaingia wala kutoka, hakukuwa na biashara inafanyika, hakukuwa na transaction yoyote. Kile kilitokea ni kwamba watu walianza kula mafi ya jiwa, watu wakaanza kula kichwa cha punda. Maandiko yasema kwamba kichwa cha punda kilipanda bei, hata wakafikia hatua wakaanza kula watoto wao. Kuna mtu ambaye namuongelesha sasa hivi, lakini amefungiwa, amefungwa, yani anga yake ndio imefungwa ya eneo ambao anaishi. Ndio maana utaona kwamba kila eneo ambao unaishi kuna maisha ambayo ya watu yanakaa kufanana. Kwa mfano, kuna zile slums ukienda unaona kwamba kuna maisha watu wanafuatisha yanafanana fanana sana huko, kwa sababu anga eneo ile imefunga malango ya pesa ili pesa isipatikane. Lakini unaenda katika anga nyingine unaona kwamba kuna watu ambao wanahusiana na uasherati sana, kwa sababu anga eneo ile imefungia watu wasiishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwenye maisha hakuna kitu huwa kinatokea kibahati mbaya. Waswahili wanasema ya kwamba ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Hapa duniani tuko na neno bahati mbaya, lakini mbinguni God is all knowing. Mungu anajua kila kitu, hakuna kitu ambacho hakijui. Kwa hivyo ukiona mtu anakufa, mtu anaharibikiwa, mtu vitu vyake vinaibiwa, ujue kwamba haijatokea kibahati mbaya. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi 79 mstari wa 11, Daudi anasema ya kwamba Mungu uwakomboe waliochaguliwa kufa. God deliver those who are appointed to death. Kumbe mtu anaweza akachanguliwa na ufalme wa giza ama akachanguliwa na ufalme wa nuru, ili kwamba huyu mtu mambo yake yaharibike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna umuhimu wa kufahamu ya kwamba mambo hayatokei kibahati mbaya katika maisha ya mtu. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya mlango wa 90 na mstari wa 22 anasema Mungu anasema in the appointed time I God I will do it. Maana Mungu katika ratiba yake anajua wakati wa kufanya mambo. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5, maandiko yanasema ya kwamba kabla haujazaliwa nalikujua. Kama Mungu anakujua kabla hujazaliwa, pia anajua wakati wako ule ambao utatoka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimalizia ni kwamba katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 24, ili mtu atoke katika vifungo za shetani, anafaa kuhakikisha kwamba anajua vile ambavyo atakuwa na uwezo wa kusulubisha mwili wake. Maana vifungo mingi ambazo watu wanaingia ndani yake ni kwa sababu ya kuwa mwili utakuwa na nguvu na alafu spirit haina nguvu. Ndio maana utaona kwamba kuna watu ambao wamekuwa addicted na vitu fulani. Kama ukijua kuusulubisha mwili wako, ukijua kuomba ukafunga mwili wako ukawa hauna nguvu, alafu spirit yako ikapata nguvu, inakuanga ni rahisi sana kutoka katika vifungo za shetani. Ndio maana utaona kwamba ili Waislamu wasije wakawa addicted na mambo ya pesa na mambo ya ulimwengu, wako na maombi ya zamu kila wakati, tuseme kama mara 5 kwa siku. Inakuanga ni lazima wawe na kipindi cha maombezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo nataka usome kwa wakati wako kitabu cha Wagalatia 5 na mstari wa 24 ili kwamba ukapate kuhakikisha kwamba unakwepa tamaa za mwili. Maana maandiko yasema ya kwamba mkienenda katika roho hamtatimiza tamaa za mwili. Kwa hivyo mtu ili aenende katika roho inakuanga ni lazima nao uhakikishe kwamba umeusulubisha mwili wako, uhakikishe kwamba umeutiisha mwili wako ili roho yako ipate nguvu, ndio sasa uenende katika roho.